Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Nimekaa kwa juu ili walau na wewe uweze kuona view nzima ya hii project yetu ya underground ambayo tunaijenga huku Gorani, Kimara Gorani huku, umeona bwana eh? Sasa ukiangalia sasa hivi upande wa chini wote naweza kusema deal done, yani kwa maana tushamaliza vile vipengele vyote vya underground yetu. Nadhani kesho inshallah tunaanza kupiga boksi la jamvi la juu, kwa maana la slab ya juu. Kwa hiyo natakiwa ni kuingize ndani sasa hivi kwa chini kule, kwa sababu chini sasa hivi ramani yetu yote tumeshaimalizana nayo. Kwa hiyo kilichobakia ni zoezi la kuweka hilo boksi kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kumwaga slabu ya juu, na hii yote sehemu nyingine ambayo unaiona ina vifusi haya, hii ndio sehemu ya juu ya hii underground. Umeona bwana, lakini underground yetu kwa view ya juu ni hii hapa. Kwa hiyo hapa juu tunapaua, lakini upauaji wake ni upauaji wa kumwaga jamvi. Tunapata nyumba nyingine chini, alafu ili jamvi inakuja kuunganika na nyumba ya huku juu, kwa maana tunapata kitu kimoja, kunakuwa nyumba ya juu sasa. Inakuwa ni the same kama gorofa fulani, lakini ni underground, kwa maana ya nusu inakuwa nyumba ya gorofa, nusu inakuwa nyumba ya kawaida, na ndio maana tunaiita underground, kwa maana inakuwa sio gorofa kwa level yote moja. Sasa mdau wangu, lengo na dhumuni la kufanya hii video tangu nikiwa naanza ni kwamba wewe mdau wangu uweze kupata picha halisi, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wana viwanja vya staili hii vyenye kichuguu hivi. Kwa hiyo ukiwa na kiwanja ambacho chenye slope kama hivi, usikubali kujenga alafu kule ukajaza mavifusi. Na maana umeona hii level yote, ina maana angejenga nyumba ya kawaida, maana yake huku kote alikuwa anaweka vifusi, kitu ambacho si salama sana, sio kizuri sana, kwa sababu kwanza unakuwa unapoteza maeneo. Wenzetu Ulaya maeneo ni dili sana. Kwa hiyo hizi nafasi, ndio maana unakuta nyumba nyingi za wenzetu zinakuta chini watu wanaishi, kwa sababu maeneo yashakuwa ni dili sana. Sisi huku tunapoteza, unakuta mtu anajenga eneo kama hili alafu huku chini anaweka kifusi eneo lote. Bora ufanye hivi, funika jamvi, alafu kama hujajipanga vizuri, maliza finishing chini, ishi chini, alafu huku juu mashallah, nini majaliwa ya Mwenyezi Mungu mwenyewe baadaye anaweza akafanya wepesi ukaendelea na juu, lakini chini unaweza ukaishi. Kwa mfano kama hivi, huyu bwana chini huku anaishi vizuri tu, kwa sababu kapata nyumba ambayo ina kila kitu, nyumba ambayo ina sitting room, nyumba ambayo ina jiko, nyumba ambayo ina vyumba vitatu vya kulala, kimoja master, nyumba ambayo ina public toilet, nyumba ambayo ina store ambayo ni kama nyumba tu za kawaida yani. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa chini hii ndio sehemu ya baraza. Nadhani kwa wadau wanaonifuatilia, hii nyumba tulianza nayo kuanzia msingi, yani nilikuta pakiwa majani kama vile, umeona bwana. Lakini leo hii tunazungumza ni project ambayo imetuchukua muda mrefu sana. Nadhani hapa nina takriban kwa kuandaa tu maandalizi ya chini hii inaenda kama mwezi na nusu, kutokana na mchakato wake, tusubirie jamvi la chini likauke, kuna kuchimba, baadaye yule bosi wangu naye akataka tuongeze vyumba vingine vya extra ambavyo vilikuwa vipo kwenye mahesabu. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali ambayo yaliongezeka, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa hivi tumemaliza. Umeona bwana. Kwa hiyo ndio baraza ya chini ya uani naweza kusema, ambayo patakuwa kuna slabu yake hapa kwa juu na slabu itakuwa kwa juu hapa. Umeona bwana. Kwa hiyo ni baraza. Kwa ukiingia hapa, hii ni sehemu ya jikoni. Hii nyumba ya chini. Juu ramani yake nadhani nishaionyesha. Juu inapanda vile vile, ramani yake inakuwa vile vile. Umeona bwana. Chini huku hapa kuna kwa hili ni jiko. Umeona bwana. Hapa kutakuwa kuna mlango kwa sababu hiki chumba cha hapa kiliongezewa. Hiki chumba umeona iko, hiki kiliongezwa. Plani yetu haikuwa mpaka huku, lakini baadaye tulivyokuwa tunajenga tukaona kwa nini hiki kisiwe chumba. Kwa hiyo nipite kwa dirishani ili nikuonyeshe. Umeona, kwa tukachimba na hiki chumba tukapata hiki chumba ambacho ni chumba kikubwa tu. Kwa hiyo tumepata hiki chumba. Kwa hiyo baadaye hiki chumba kitakuwa ni chumba cha kulala. Kwa hiyo mlango wake utakuwa hapa. Tumeshindwa kutoboa mlango kwa sasa hivi kwa sababu hii nyumba bado haijashikana. Kwa hiyo baadaye tukishamwaga jamvi letu tutatoboa mlango kwa hapa, ambapo upande wa pili ni jikoni. Kwa hiyo tumepata chumba kingine hiki ambacho kimeongezewa. Umeona bwana, ambacho mlango wake utakuja utakaa hapa. Mlango utakuja utakaa hapa. Kwa hiyo mtu atakuwa jikoni, chumbani hapa. Anaweza akakaa dada wa kazi na nini, mgeni pia anaweza akajistiri. Lakini ukija huku hapa kuna store. Hii ndio store. Kwa maana hii sehemu na yenyewe nayo ilikuwa ipo kwenye mahesabu tukaiongeza. Kwa hiyo mlango utachanwa hapa. Kwa hapa kutakuwa kuna store, ina maana jikoni Alafu store hapa. Alafu ukija huku hapa kuna chumba cha, hii ni single room. Hii ni single room. Alafu hii hapa ni public toilet. Umeona eh? Alafu huku ndo kuna master sasa. Huku ndo kuna master yetu kubwa kabisa ambacho choo chake kile pale. Mkiona choo kile. Alafu kwa hapa ukiwa unatoka jikoni moja kwa moja kuna mlango na ufesi. Umeona? Hii hapa ni sitting room. Kwa hiyo kapata nyumba ambayo iko complete. Alafu hapa unapopaona ndo sehemu ambayo atakuwa anapanda kwa kutokea kwenye nyumba ya juu. Kwa hiyo sehemu unaiona hii hapa kutakuwa kuna ngazi ambazo anapanda anaenda kutokea kwa juu. Kwa hiyo hii nyumba sio lazima apite mlango huu, unaweza ukawa unafungwa. Mtu akitaka kupita chini, akitaka kwenda juu anapitia hapa, anaenda kwenye sebule ya juu, akitaka kushuka anashuka. Kwa hiyo anaweza akachagua mwenyewe kwamba huku chini labda ndio iwe VIP yake. Yaani wageni wake na nini anakutana nao huku chini. Juu kunakuwa kuna sebule ya watoto ya public sasa. Yeye mwenyewe na matumizi yake, lakini atakuwa na sebule mbili. Juu ana sebule, chini ana sebule. Alafu juu atakuwa na vyumba vya kulala, chini ana vyumba vya kulala. Juu atakuwa na jiko, huku chini ana jiko. Juu atakuwa na store, huku juu ana store. Juu ana public toilet na huku ana public toilet. Kwa maana hiyo, kwa tafsiri yake bosi wangu amepata nyumba mbili kwa kiwanja kimoja, na ndio maana underground ina gharama. Kwa hiyo huyu hapa sasa hivi kashapata nyumba nyingine. Sijui unanielewa. Akisema afunge hapa, atoboe tu pale peke yake, yani hapa pasiwe na connection na juu, huku chini anapiga hela anapangisha. Yeye anaendelea kuishi juu ama juu anapangisha, yeye anaishi chini. Wadau, mmenielewa mahesabu haya? Kwa hiyo ukipata kiwanja chenye kichuguu, kama una uwezo chukua. Unapata nyumba mbili kwa moja kwa kiwanja, kwenye kiwanja kimoja. Ndio advantage ya nyumba ya viwanja hivi vyenye kichuguu. Sijui umenielewa. Na vyumba vina nafasi tu, huku chini anajimwaga tu. Umeona bwana, bonge la chumba, bonge la master ili hapa. Yaani kilichotoka juu ndio kimetoka chini. Sasa unakwama wapi mdau wangu? Unakwama wapi? Project hii tumeianza tangu msingi mpaka hapa ambapo unaona tumefikia. Sasa hivi nikija kuwapostia utakutana na box hapa. Tumeshaanza kupiga mbao. Kwa hiyo ni posti yangu ya mwisho kwenye ujenzi. Na leo tunamalizia ukuta huu hapa ambao huu ni ukuta wa baraza hii. Umeona bwana, huu ni ukuta wa baraza ambao wenyewe tuliufumua kwa sababu ni ukuta mama unakuja kubeba na hii slab. Tukaona tuanze nao utaingia msingi, na ndio maana unaona kuna base. Tumeotesha na base. Kuna nguzo mbili za urembo. Umeona bwana. Kwa hiyo nikija kuwapostia tena maana yake utakuwa kwenye issue ya slab tena. Sio hapa kwenye level ya ujenzi. Baada ya hapo mkataba wangu mimi unasema mpaka kujenga boma. Kwa tutafika mpaka kwenye boma. Tukifika kwenye boma tutasema bismillah. Tutakuwa tumemalizana na mteja wetu. Kama atatufikiria kwenye zoezi zima la kupaua, it's okay, tutashukuru, atakuwa ametusupport vizuri. Kama tutakuwa mwisho wetu ndio hapo, basi pia itakuwa na riski imeishia hapo. Lakini kimsingi ni kwamba mkataba wetu sisi kama Mr. House Building Solution kwenye kazi hii mpaka kufika kwenye hatua ya boma la juu ndio tutakuwa tumemalizana na huyu mteja wetu wa Kimara Golani. Lakini mpaka hapa tunashukuru kwa support yake. Mimi naitwa Mr. House Decoration, mdau wangu, don't forget to subscribe.